Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Da'i al-ayyama taf'al ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u wala tajza li hadithati layali fama li hawadithi dunya baqa'u fala huznu yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika tukio kubwa sana, tukio la huzuni, tukio ambalo mwanawachuoni mkubwa Muhammad ibn Idris Imamu Shafi radhiallahu anhu alitakiwa usia na Harun Rashid. Harun Rashid alikuwa ni mfalme katika watawala ambao walikuwa wanawaheshimu viongozi wa dini, na hii ndio inapotakiwa kiongozi yoyote wa serikali akiwatanguliza viongozi wa dini, basi safari yake hairudi chini, atakuwa mbele moja kwa moja. Akaenda kumfuata Imam Shafi akamwambia niusie. Imam Shafi akamwambia da'il ayyama taf'al ma tasha'u, acha masiku yafanye yatakavyo. Katika maisha ya duniani siku zimegawanyika katika makundi mawili, kuna yaumun laka, kuna siku kwa ajili yako, utafurahi kila unachokipanga kinatiki, unalolitarajia linakuwa siku ambayo ladhivi kabisa, siku tamu kabisa. Ukiipata siku hiyo, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna yaumun alaika, kuna siku kila unalolifanya linafeli, kila unachokipanga kinakataa. Ikitokea siku kama hii, wala wewe usihuzunike, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika moja ya masiku ya huzuni ni sisi kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya pili nchi yetu ya Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Umma umepata majonzi sana, kwa sababu katika kila mtu kwenye simulizi yake anazungumza yale mazuri aliyofanyiwa na Ali Hassan Mwinyi. Wapo ambao wamemtumia kisiasa kwamba ni fursa, aliwezesha watu ambao hawana uwezo, watoto wa wakulima, kumbe inawezekana mtoto wa mkulima akawa rais, ngoja na mimi nisomeshe. Wapo ambao wakasema inawezekana ukasoma dini na dunia. Watu wengi wanajua ukisoma dini basi dunia huwezi kusoma tena, lakini Ali Hassan Mwinyi alikuwa mwanawachuoni, aliwapenda wanawachuoni, akatoa mfano kwa watu kwamba unaweza ukawa na elimu ya dini na pia ukasoma elimu ya dunia. Wapo ambao waliweza wakapata exposure kutoka kwake kwamba unaweza ukapigania dini kwa dhahiri kabisa na usipigwe vita na watu wengine. Ali Hassan Mwinyi aliweza kufanya hayo mambo, lakini kwa kuwa ni siku ya huzuni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Hakuna tena kama Ali Hassan Mwinyi. Mimi na wewe tukifa tutakumbuka kwa matukio gani? Watukufu wa Uislamu, haya tunayoyafanya haya ndiyo mambo ambayo sheria ya Uislamu imeyataka pale ambapo mmoja wetu ameondoka. Mwanawachuoni Abdullah ibn Kathir anasimulia katika kitabu chake alichokiita Al-Bidayah wa Nihaya. Ibn Kathir ni mwanafunzi mkubwa, mwanafunzi wa mwandamizi wa Muhammad ibn Abdul Halimi ibn Taymiyyah al-Mulaqab bi Abil Abbas, al-Mukanna bi Abil Abbas, akiitwa Abul Abbas. Ibn Taymiyyah katika wanafunzi wake wakubwa ni Abdullah ibn Kathir. Anasimulia alipofariki Ibn Taymiyyah, alifariki jela, alifungwa mara ya kwanza akatoka, mara ya pili akafungwa tena, ndio mauti akamkuta huko. Wafuasi wake, wanafunzi wake waliposikia shekhe lao amefariki jela, anasimulia kwa nasu yake, anasema wahadhara fil qal'ati jam'un kathirun, walihudhuria katika ile jela kundi kubwa sana. Faudhinu lahu fi dukhuli alayhi, wakaomba ruhusa, bwana, tunaomba tuingie tukamwone shekhe wetu.
Ruhusa waingie. Alqal'atu hiya sijnu lmushayyadu, ile jela iliyokuwa ngumu, yani kufika kwake huwezi kufika kirahisi rahisi. Kwa Tanzania walokaa jela wanasema Segerea, sisi ambao hatujafika jela, Mungu atuepushe na jela, sio kuzuri, lakini walofika wanasema Segerea jela ngumu sana. Almushayyadu kwenye Kiarabu, alqal'atu jela ngumu, ndo alilazwa Ibn Taymiyyah akafariki huko. Wakaingia, walivyoingia faqara'u indahu alqur'ana, katika mwili wa shekhe wao walipokaa wakamsomea Qur'ani. Utajiuliza hapa mpenzi Muislamu, inakuwaje wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wanamsomea shekhe wao Qur'ani, aliyakuwa tunaambiwa na wafuasi wa leo hii Qur'ani haifai kumsomea aliyefariki? Kwa nini? Mungu anasema liundhira man kana hayya, Qur'ani hii inamfaa mtu aliyekuwa hai. Inakuwaje wale wafuasi wa zamani wanamsomea shekhe lao Qur'ani, alafu wafuasi wa leo wanasema hapana, ina maana aya hii wale wa zamani hawakuijua? Hapana, liundhira man kana hayya, maanake Qur'ani inamuonya mtu aliyekuwa hai, manake mu'minan hayya alqalbi, aliyekuwa na imani sawasawa, moyo wake uko salama. Na ndio maana Mungu afundishi kusema, akasema wayahiqa alqawlu ala alkafirin. Mungu angekuwa uhai huu wa kupumua angesema wayahiqa alqawlu ala alamwati. Kama uhai huu wa kupumua, basi neno la adhabu lidhibiti kwa wafu, lakini kwa kuwa uhai wa pale ni Uislamu na uumini, akasema litathibiti neno la adhabu kwa mtu aliyekuwa kafiri. Kwa hiyo liundhira man kana hayya, Qur'ani inamuonya mtu aliyekuwa hai. Uhai ni nani? Hai ambaye mtu ambaye ana moyo safi. Inajifasiri Qur'ani yenyewe inasema, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbu. Katika Qur'ani ni ukumbusho kwa watu wenye mioyo safi. Yani Qur'ani yenyewe usipopanic inakufundisha baadhi ya maneno yake. Wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wakamsomea shekhe lao Qur'ani, kisha watabaraku biruyatihi wa takbilihi, wakatabaruku kupata baraka za shekhe wao kwa kumbusu kwenye paji lake la uso na kumwangalia shekhe wao. Haya yalifanyika karni na karne zilizopita. Ibn Taymiyyah akafariki mwaka 728 Hijiria, watu wakamfanyia mambo haya, wakamsomea Qur'ani. Anayesimulia ni mwanafunzi mwandamizi Muhammad ibn Abdul Halimi ibn Taymiyyah. Inakuwaje katika karne ya leo tukiwasomea mashekhe zetu Qur'ani, iwe Qur'ani hiyo haifai? Mwanawachuoni wa pili ni mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah, akiitwa kitabu chake akikiita Ruhu Ibn al-Qayyim. Ibn Qayyim al-Jawzi ana kitabu chake akikiita Ruhu Ibn al-Qayyim. Kitabu hichi anazungumzia mahusiano ya wafu na watu waliokuwa hai. Akauliza swali, hal tanfa'u al-arwahu bisa'i shay'in min al-ahya'i, je, watu wale wanapofariki wale wakitokea ndugu zao waliokuwa hai wakiwafanyia jambo jema, je, linawanufaisha wale waliofariki? Yeye akasema ndiyo, wadhalika biadillatin shatta, kunufaika kwa aliyefariki kupitia mtu aliyekuwa hai, jambo hilo halina mgogoro, kuna dalili mbalimbali. Dalili kubwa aliyoitoa ni hadithi ya Sa'd ibn Ubada katika Sahihi Muslim, kitabu Zakati, babu sadaqa. Kuna mlango unazungumza Sa'd ibn Ubada alifiliwa na mama yake mzazi. Alipofiliwa na mama yake mzazi, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat wa ana ghaibun anha fahal yanfa'uha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, ewe Mtume wa Mungu, mama yangu mzazi kafariki nikiwa mbali, je, kitamnufaisha kitu chochote mama yangu? Fahal yanfa'uha shay'un, kitamnufaisha mama yangu kitu chochote? Riwaya imekuja kwa nakara wa nakaratu tufidul umuma, kitu chochote kile ukitoa. Akusema uchimbe kisima wala sijui ulishe mayatima, akusema kwamba sijui labda ukatengeneze barabara. Fahal yanfa'uha shay'un, je, kitamnufaisha kitu chochote mama yangu? In tasaddaqtu bihi anha, nikitoa sadaka mimi nimnunulie thawabu zimwendee mama yangu. Anaulizwa hapa sio mwana wa chuoni wa Mkuranga wala shekhe wa wilaya wala sio mufti wa Tanzania. Anaulizwa hapa alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Anaulizwa ni Mtume Muhammad, Mtume anasema naam, toa sadaka Saadu, thawabu zitamwendea mama yako mzazi. Akasema fa inni ushhiduka ya Rasulullah anna haiti lmikhrafi sadaqatun anha, mimi nakushuhudisha Mtume, shuhudia shamba langu la mtende ni sadaka, thawabu zimwendee mama yangu mzazi. Anna haiti lmihrafi, ilibidi iwe anna haiti, lakini kusirat liltiqai sakinaini. Tunazungumza kwa sababu kuna kamera hapa, kuna wazee wa radi, mtu ajui, yeye anajua kusema jahili tu, ana waradi mashekhe, yaani anajua kusema kwenye Uislamu ni jahili tu basi, baba yake jahili, shekhe wake jahili. Sasa tuko hivyo, ndio maana tunazungumza masala ya nahwu haya tunaweka sawa. Sasa tumemwona Ibn Qayyim al-Jawziyya kafanya jambo kwa ajili ya maiti na akasema inajuzu. Tumemwona Mtume nani Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake wamemsomea Qur'ani. Sasa huenda hawa ni jitihada, maana yake kama mashekhe hatukubaliani nao katika mambo, tunasema hiyo jitihada yake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad alimpenda sana Khadija bintu Khuwailid, hakumuonea mwanamke mwingine. Mtume alilizwa na penzi la Khadija. Mtume alipenda sana Bibi Khadija. Mtume kuacha kitu haina maana ni haramu. Lakini la pili pia hakuna riwaya iliyosema Mtume Khadija alimjengea kisima. Kwa hiyo manake ni haramu kuwajenga maiti zetu kisima kwa kuwa Mtume hakufanya kwa Khadija. Hakuna Mtume Khadija iliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti. Hakuna riwaya inayosema Mtume alijenga msikiti kwa ajili ya Khadija. Hivyo haina maana kwamba eti ni haramu kumjengea maiti wako msikiti kwa sababu Mtume hakumjengea Khadija na alifiwa. Kwa hiyo sababu hizi ni hoja ambazo sio za kiakili, hoja za kiuchoyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mbuzi, watu wakala ule mbuzi, thawabu zimwendee mke wake kaburini. Ikiwa Ibn Taymiyyah alisomewa Qur'an na wanafunzi wake wale wa asli, sio wa sasa hivi, wale wa asli ambao wamemsoma wakamjua shekhe wao. Ikiwa Ibn Qayyim al-Jawziyya amejihusisha intifa'u al-mayyit bi'amali al-khair, ikiwa Mtume Muhammad alichinja mbuzi kwa ajili ya maiti wake Bibi Khadija, mimi na wewe vijana wa Mkuranga, vijana wa Kimanzichana, vijana wa Tandale Uzuri, kwa nini tunawatukana mashehe zetu kwa mambo ambayo hatuna elimu nayo? Wassalamu alaikum wa ila liqa.